Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma.
Habari mdau wangu, karibu katika channel yangu hii na janja ya Kill M Sport. Ya kama mara kwanza tembelea channel hii hapa, ni kwamba hapo chini ya hiyo video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali na maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo pembeni. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, usio bana. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kutembelea social network, hasa zile page mbalimbali hapa nchini zinazoripoti kuhusiana na mambo ya kimichezo, utaacha kukutana na habari kubwa ambayo ina trend sana siku hii ya leo, ikimhusisha mchezaji anayekipiga katika klabu ya Orlando Pirates pale nchini South Africa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, usio rasmi. Unaambiwa hivi, Mohamed Dewji Mo ameamua kumwaga fedha kuimarisha kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Kabla tuendelee na video hii hapa, nikukumbushe tena hapo chini ya hiyo video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali na maandishi hapo click mara moja, kisha washe kengele inatokea hapo pembeni. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, usio. Kwa taarifa ambazo nimezipata jioni hii ya leo hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates ya pale nchini South Africa, ligi kuu DStv Premiership, au sio bana. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Innocent Maela na alizaliwa Agosti 14 mwaka 1992. Ukiangalia mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 31 na ni raia wa pale pale nchini South Africa, na position yake huyu hapa ni beki wa kushoto, sio? Na dau lake alizidi pesa za Kitanzania milioni 400. Lote laweza likatokea kama tajiri Mo anaweza kamwaga pesa msimu ujao tukamuona Innocent Maela akiwatumikia hawa wekundu wa Msimbazi Simba. Lolote laweza likatokea, pesa ndo kila kitu. Ya kama Mo ataamua kumwaga pesa basi kuimarisha kikosi cha wana Simba kuelekea msimu ujao, ya lote laweza likatokea. Kuomba tu subscribe sasa, kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Na hizi hapa ni tetesi za soka, au sio? Na sisi kama kawaida yetu tunaku.